Anaishinda, anaishinda kwa damu ya Yesu.
Omba, usichoke omba, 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 usichoke omba, omba. Siku ya majibu iko, utakaposhuhudia ushuhuda wako. Usichoke omba, usichoke omba, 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 usichoke omba, omba. Siku ya majibu iko, utakaposhuhudia ushuhuda wako.
Ya kale yamepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Na vile nilivyoangalia lebo yenye iko mahali hapa, wakasema kwamba Kristo Yesu alipotoka alikuwa sasa anataka kupaa juu mbinguni, lakini akanena na watumishi wake akasema amepewa mamlaka juu mbinguni na hapa duniani, na akapewa vipawa katika watu, na akasema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yes.
Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Atakwisha kuhukumiwa.
Lakini hiyo Marko ambayo wameweka mahali hapa 16 mlango wa 18, Biblia ikasema hivi: watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Neno linasema ya kwamba mtashika nyoka, hata mkinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Kwa njia moja nilikuwa nikifikiria sumu itatoka wapi? Wachana na wale ambao wanaua watu wengine. Mtu mmoja anaweza kuinuka mahali hapa akanena na wenzake, na hilo neno likawa sumu katika maisha yake. Akitembea linatembea ndani ya mwili, hata atamani kurudi mahali hapa, ako na sumu katika maishani mwake kwa sababu ya neno tu. Lakini Bwana akasema kwamba mtashika nyoka. Wakati mmoja tutakaribisha pengine mtu muuaji mahali hapa, tutakaribisha mganga mahali hapa, tutakaribisha watu wale ambao wanatenda mambo maovu, yaani wao tayari ni nyoka kitambo, lakini tukiwashika tutakamua sumu itatoka ndani mwao, watakuwa viumbe vipya nao watamtukuza Bwana. Biblia ikasema kwamba tutashika nyoka, tutakunywa sumu, watu watanena maneno yataingia ndani mwako, maana saa hizi adui wako ni yule wa nyumbani mwako, aliye karibu nao ndiye adui wako. Lakini atakapoleta sumu katika maishani mwako, hautatoroka mahali hapa, utasimama imara. Simama tu imara katika Bwana, usiwe mtu wa kulekaleka. Mbobamborere waliniambia hata wacha wakae na kanisa lao, wacha niende siku hizi makanisa ni mengi. Hapana, kuna ndugu moja, pole sana hili ningesema polepole, lakini wacha niseme. Kuna ndugu moja alinena hivi, hili kanisa kwa nini? Unaona dikoni anasema ndugu yangu amekufa. Unaona mama kanisa anasema ndugu yangu amekufa, sijui baba yangu amekufa. Yaani watu wanakufa kufa kwa watu wenu hapa kanisani namna gani? Na kumbe ameshawishika na mchungaji mwingine, bishop amemwambia njoo bwana, kwa hiyo kanisa ungelikuwa mwalimu mzuri sana, njoo kwa kanisa lako. Huyu ndugu alipotoka kwa kanisa akasababisha watu wengi wakawa na uchungu, lakini alipoingia kwa kanisa lile, na yule mchungaji mwenye alikuwa amemwalika akakufa. Sasa ungefanyaje? Mpaka wakarudi wakasema wechi nende rwahozi kufika tu. Kwa hivyo kama mahali penye Bwana alikuweka akakupanda. Bwana asifiwe. Biblia ikasema ya kwamba tutakunywa sumu. Sumu ni maneno yale ambayo watu watanena, yatakukwaza, yatatembea katika mwili, lakini jipe moyo, kwa maana hiyo sumu haitakudhuru. Bwana yupo pamoja nawe. Akaja Yesu. Hata mahali hapa tunaona ya kwamba sasa tumeanza kuwa na wasiwasi, hatujui tutaenda upande gani. Milango tunaona kana kwamba imefungwa, lakini Yesu hupatikana mahali ambapo milango yote imefungwa, yeye hupatikana katikati bado. Akaja. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Moyo wangu kuleta watu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu kuleta watu, miguu yangu, miguu yangu, miguu yangu kuleta watu, leta moja, leta tatu, leta tano, Tukapata kufurahi. Niko na ujumbe siku moja nikahubiri. Bwana akawabariki sana.